Idara ya afya katika kaunti ya Busia imeelezea kuhofia hali ya wenyeji kujikokota kukumbatia mbinu za kupanga uzazi, hali ambayo huenda ikapelekea familia nyingi kuteseka kutokana na gharama ya maisha na majukumu ya malezi.
Mkurugenzi wa shughuli za matibabu katika idara ya afya kaunti ya Busia, Dr. Jane Rose Ambuchi, amefichua kuwa katika kaunti hiyo ni asilimia 46 pekee wamekumbatia mpango huo na kuhusika katika shughuli za kupanga uzazi. Akiongea mjini Busia, Dr. Ambuchi amewataka wenyeji kutilia maanani wito wa kupanga uzazi ili kujikimu kimaisha wakati huu ambapo gharama ya maisha inazidi kupanda.
Kupanga uzazi ni kitu ya muhimu na tunahimiza kila mtu, baba na mama wote wakue kwa hiyo mambo. Hapa Busia of course tuko na hiyo methods ambazo zinatumika kupanga hii uzazi. Jumla sisi watu wa Kenya kidogo tuko na percentage ya chini ya watu kuchukua family planning kwa sababu ya shida ya hapa na pale. Hapa Busia iko chini kidogo kama asilimia 40 na kitu ya watu ambao wanachukua hii family planning method.
Aidha, Dr. Ambuchi ametoa changamoto kwa wanaume kuwa kwenye mstari wa mbele na kuhusika katika kupanga uzazi, hasa kwa kutumia mbinu ya kufunga mshipa unaosafirisha mbegu za kiume inayofahamika kama vasectomy, hasa pale ambapo wake zao wanaathirika kiafya wanapotumia mbinu za kupanga uzazi.
Sisi kama Waafrika kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, wanaume ndio kusema, na ni vizuri sana wao wakuwe kwa picture. Kuna vile sometimes wamama wanaweza kuwa na shida moja ama mbili, wasiweze kupata kutumia hizi family planning kwa sababu ya ugonjwa fulani ama kwa sababu vile wameumbwa. Sasa mwanaume pia inabidi akuwe pale, akuwe ka partner. Sasa ni muhimu sana kwa sababu hao ndio decision maker, hao ndio vichwa za familia, na hao ndio sana sana wanakuwa na pesa ya kutumia kwa familia.
Bi Anes Aroni kutoka mtaa wa Shaman mjini Busia amekuwa akipanga uzazi kwa zaidi ya miaka 8 sasa kwa lengo la kudhibiti gharama ya maisha, hasa wakati huu ambapo uchumi wa nchi umeharibika.
Niko na watoto wawili na nimetumia family kwa miaka mingi, zaidi ya miaka karibu 8-9 hivi nikitumia family, kwa sababu ile kitu yenye ilinipeleka pale ni kimoja, sitaki nipate mimba. Maisha imekuwa ngumu.
Bi Aroni anaunga mkono wito wa wanaume kuhusika katika kupanga uzazi.
Kwa mtu mwanamke atakuwa rahisi kukubali na kuitikia, lakini mwanaume sio rahisi. Tena kuwapata sio rahisi. Ingekuwa mzuri, sababu ukiona wewe mama uko na uzito mahali, unaweza mwambia pia yeye afanyeko, pia yeye ajaribu kama anaweza kutoku nini, kujaribu hiyo family.
Hata hivyo, Dr. Ambuchi anataja mila na desturi pamoja na wanasiasa kuchangia pakubwa kwa wenyeji wa kaunti ya Busia kujikokota kuitikia wito huo, huku akisema kuwa kama idara ya afya wameanzisha uhamasisho kwa wenyeji kuhusu mpango huo.
Some stigma inaweza kuwa associated na vitu kama hizi, watu wataki kujulikana hadharani, hata wamekuja wamefanya vasectomy, wameua mambo yao ya uzazi. Wengine wanakuwa na traditional beliefs, wakisema kufanya hiyo watahudumulika na mambo mengine mengi. Lakini Busia tuko chini kwa sababu ni yale maneno nimesema ya traditional beliefs, stigma ambao wana nini kusema. Pia politicians pia wanawapatia habari yao, muzae watoto wengi wakuwe na votes mingi, vitu kama hizo. Na sasa wajua hiyo ni decision ambayo mtu anataka na aitengeneze yeye mwenyewe. Lakini Busia tumejaribu kuweka mikakati chini, kupeana sensitization through our CHVs, kuwaeleza wasee umuhimu wa kupanga uzazi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Baadhi ya viongozi